Hello my people. Naomba leo tuongelee swala moja hivi, mada ya leo ambayo nataka tuilete hapa. Hebu tuongelee ni jinsi gani tunaweza kufanya tukachaguliwa kwenye usaili wa jeshi la polisi, na pia je, tufanye nini tuweze kujiandaa na interview ikitokea ya kwamba tumepita, je, tutafanya nini? Ninaomba unipe sikio lako walau hata dakika 5, na kama bado hujasubscribe channel yetu, basi bonyeza kitufe chekundu cha neno subscribe. Kuna watu kadhaa ambao tuko nao kwenye channel na wameshawahi kwenda kwenye usaili wa jeshi la polisi. Sasa hebu tuanze kwa kufungua mada yetu kwa kuzungumzia ni vitu gani ambavyo tukivifanya kwa usahihi tunaweza kuongeza wigo wa kuitwa kwenye usaili. Cha kwanza, tuhakikishe tunajali muda, na mbili, tuhakikishe tumeshaandaa nyaraka zote ambazo zinahitajika, na tatu, siku ambayo ajira ama tangazo la ajira likishatoka, basi tuhakikishe tunauelewa mfumo. Kwa nini nasema tuhakikishe tunauelewa mfumo? Sababu watu wengi hatujui ni namna gani ya kutumia mitandao. Watu wengi mifumo inatuchanganya. Hadi leo hapa kuna mtu ambaye huenda ana mfumo wa ajira poto, ila hadi leo hajui namna gani unafanya kazi. Kwa maana hiyo, zikitoka tu ajira ama tangazo likishatoka, basi tuhakikishe mfumo tumeumasta, sababu wengi tunakosea kwenye kutumia mfumo, tunajaza taarifa ambavyo haitakiwi. Haya, tukija kwenye upande wa usaili, tuseme tukifanikiwa kupita kwenye usaili tufanye nini? Kama unafahamu ya kwamba kuna ndugu yetu mmoja amewahi kutuambia tuweze kujua kanuni za usalama barabarani au sheria za usalama barabarani. Hivyo nategemea kwa mtu ambaye ameshasoma fani ya udereva, kuna vitu vingi anavijua kuhusiana na usalama barabarani, zile alama, sheria, nini. Ni vitu muhimu sana ambavyo lazima tuvifahamu kabla hatujaingia kwenye usaili wa jeshi la polisi. Lakini cha kwanza tukazie kwanza kwenye kuandaa nyaraka zote zinazohitajika. Cha pili tukazie sana kwenye kujali muda, kuapply kwa wakati. Na cha tatu tuzingatie sana kuelewa mfumo. Ule mfumo tayari wakisharuhusu, nitakuwa nawaelekeza ama tutaelekezana na kushauriana kwamba tufanye hivi itakuwa sahihi zaidi. Na kama ukija ukapata changamoto yoyote, basi tushirikiane kwa pamoja ili wote tufikie malengo yetu. Asante, nimeamua kuleta mada hii mezani ili tuweze kuchangia mawazo, maana tunauelewa tofauti tofauti. Asante sana. Ciao.